Serikali imetenga shilingi bilioni 1 kama fidia kwa waathiriwa wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Fidia hizi wakisema kwamba zitakuwa zinalipwa katika siku 90. Lakini tukimsikiza kauli zake za awali, Jacob amesema huenda serikali ikahitaji zaidi ya shilingi bilioni 1 tunaposonga mbele, kwa sababu ukuaji na vile vile maendeleo yanapozidi kukua, basi migogoro hii pia tuitarajie itakuwa inaongezeka pakubwa. Mikakati hii mnaiweka kuilinda kivipi? Maanake ukisikia kauli kama hii kutoka kwa jamii inawaweka nyinyi kwenye wasiwasi.
Ya, kabisa. Nataka niseme Suleimani ya kwamba katika hii program ya compensation nchi yetu ya Kenya tumekuwa, kwanza tuseme ni nini ndio inaleta hii maneno ya mgogoro baina ya wanyama wa pori na watu. Ni kwamba tumechenga au tumeharibu zile barabara ambazo wanyama walikuwa wanapitia. Ukiona ya kwamba kama wakati huu kulikuwa na wanyama wangetoka Oldonyo Sapuk wakielekea Amboseli na wanapita hapo Athi River, na ukipita leo Athi River utaona ya kwamba kuna town kubwa hati Kabiti Plain. Sasa wakati huu tuko na manyumba, tuko na mashamba, tuko na barabara, tuko na kila kitu. Sasa hayo ndio imeleta maneno ya human wildlife conflict au ile mapikano. Na mahali pengine tumeichukua, tumejenga manyumba za kuishi, na kuna agriculture au ukulima ambayo tumeipendelea sana kuliko zile mbuga, na tunaona ya kwamba maybe mbuga ni ya wanyama, lakini
Kwa mfano Ganze,
ukienda huko Kanse, uenda hata hapa Kajiado, uelekee Narok, uende huko Laikipia. Ukienda Laikipia kuna wenyewe, kuna farmers ambao wanafanya farming au wanafanya ukulima ya kuweka mambo mengi, hata kama ni ngano, viazi, na hasa wanatumia maji ya mto, na ndio inaona ya kwamba wanyama kutoka mbugani wanakuja kutafuta maji.
ngano, viazi,
Tukiwa na hii shida ya climate change, kunakuwa na ukame, wanyama wanatoka huko kutafuta maji katika maboma ya watu, na katika hiyo hali tunapata hiyo human wildlife conflict. Tukuje kusema ya kwamba unajua sheria imewekwa ya kwamba lazima tupitie au walipe wale ambao wamepoteza watu wao, wale ambao wamepoteza manyumba zao, wale ambao wamepoteza chakula zao na vitu kama hayo. So na katika ile mpangilio ya compensation inachukua wakati mwingi, ya pili inachukua pesa mingi, na katika sheria imewekwa ile schedule ya wanyama ambao lazima tuilipe kwa vile au tu compensate kutokana na uharibifu ambao wametokana na hayo wanyama, na kama ndovu, kama simba, kama fisi na wengine. Na kama mwaka wa 20 wakati serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipoingia, tulipata ya kwamba tulikuwa na deni kubwa ya pending bill ya over 15 billion. Na kutoka 2013 wakati sheria ya Wildlife Act ilipowekwa, na ukiona hiyo pesa 15 billion ni pesa mingi sana, na tumeanza kulipa kama the year au mwaka wa 22 wa serikali ya 22 23 tulipa milioni 908
980 million.
908, so it's almost a billion. Mwaka ya 2023 na 24 tukalipa tena 956 million. Mwaka hii yenye 2024 25 tunaelekea 950, which is almost a billion again. So ukiona ni kama kila mwaka tunalipa almost 1 billion, na hii pesa inatoka kwa exchequer, inatoka kwa taxes ya wananchi. Na ukiona ya kwamba katika ile pending bill ya 15 billion, naona ni kwamba lazima tuone jinsi ya kufanya na tunafanya nini tukiwa serikali, tunafanya nini
Mchakato huu utarahisishwa vipi? Mchakato huu utarahisishwa vipi daktari? Kwa sababu siku 90 mumetoa, lakini kuna wengine wamekuwa wakilalamika na wengine hadi wanafika mahali wanawashambulia wanyamapori na kuwaua, kama maeneo ya Meru tumeona mara kadhaa.
Na kweli nataka niseme ya kwamba unajua ya kwamba kama vile ndugu yangu alisema ni kwamba kuna Kuna mpangilio ya kulipa. Kwanza kuna sheria ya kwamba tuko na ile kamati ambayo inawekwa katika kaunti, inaleta wanaripoti, KWS wanaripoti, wanaketi chini, wana ile hiyo majina yanaangaliwa, kila kitu iwe sawa sawa, na inalipwa. Na tulipata ya kwamba inachukua wakati mwingi sana, kama hata 1 year or 2 years. Lakini wakati huu tuko na kitu inaitwa a pilot ambao tunataka sasa tunafanya digital, ambao tuko na watu, tumeweka system ya kwamba kuna watu ambao tumewapatia kazi, kazi yao ni wakisikia tu kuna shida mahali fulani, within 24 hours watakuwa wameweka hiyo issues katika malalamishi.
Hizo complaint, malalamishi
Watu wa KWS watakuwa wameangalia, mtu wa veterinary atakuwa ameangalia, kama ni mtu ameuliwa, daktari atakuwa ameangalia na kuandika ile ripoti. So within a short time, within 1-2 hours itakuwa kwa system, na hiyo system ina relate kutoka mahali hiyo shida ilitokelezea mpaka wakati inalipwa, na it is actually within 3 months. So nataka niseme ya kwamba wakati hii system ilipowekwa, tunaona ya kwamba tumejaribu katika kaunti kama sita huko Taita Taveta, tumeona Narok, Kajiado, Samburu pamoja na Meru na Baringo, na inaonekana kwamba inaweza kuturahisisha hii kazi. So kwa hivyo tunatoka kutoka kwa ile manual system tunaingia sasa kwa digital system, na so far najua ya kwamba tutazidi kuifanya iwe kitu mzuri ambao wananchi hawatakuwa wanateseka. Kama vile tunajua kwamba nilikwambia ile backlog ambayo tuko nayo ya 15 billion na watu ambao almost 17,000 complaints ni wengi, lakini tukitumia hii system ya teknolojia najua ya kwamba tutaenda haraka sana, na imekuwa naweza kukuambia hata wakati huu nikiongea saa hii lazima kuna watu wanalipwa hata leo, na tunatumia M-Pesa.
15 billion complaints.
Na unajua jinsi ya M-Pesa ni haraka sana, na ingine tunatumia katika watu wapate pesa yao kutoka kwa benki. So the two systems, iko pesa kidogo, kwa vile kuna watu wengine maybe mtu anadai kama pesa kama 20,000 au 30,000 au 100,000 shillings, au tusisumbue watu waende benki na mambo mengine, tunapata pesa yao kutoka kwa M-Pesa.
Mtumie mtu tayari kwa M-Pesa. Jacob, sijui unaliangaliaje mchakato huo mzima ambao utapunguza siku za kungojea fidia yako?
Nafikiri la busara ni tujiulize, shida ni siku ama shida ni hela? Na kwangu mimi shida ni hela. Ndugu yangu amesema kwamba ile unsettled claims ziko bilioni 15. Unapopata bilioni 1 leo unamlipa nani? Unamlipa yule ameathirika leo.
Wa 2013 ama 2022?
Na kwa hivyo hata tufike wakati, na ni vizuri kwamba tuna systems ambazo zinaweza ku capture na document na kupatia mtu namba yake ama namna yote vile za kuonyesha kwamba ameathirika na anataka changamoto. Hata tukimpa kwenye masaa 4 lazima alipwe na hela, na hela haitoshi. Kwa hivyo lazima tuanze kufikiria hii backlog tuimalize vipi kwa mpigo, ili hii system iweze kupata miguu ya kuinama. Lakini sasa mimi nimekuja nimeathirika, ofisa amekuja kwenye siku 2 wameniambia tumemaliza siku 7, deni lako ni hili, kisha.
Yeah.
Unasubiri kwenye foleni.
Lakini nakwambia kwamba nakubali na yeye kwamba hii pesa haitoki, inatoka kwa taxes na haitoshi, lakini lazima tuone ya kwamba tufanye nini.
Ndio
Watu wako wanangojea pesa. Kuna wale ambao wanaathirika kama leo na jana na juzi, na kuna wale ambao tuliona maybe 2013 waliombea, lakini tuwa tunafanya kwa vile hela ni kidogo, lazima angalau kila mtu apate chake.
Kwa hivyo mmechagua.
Lakini kuna formula, we have a formula ya kwamba lazima tuone kama ni 5 million ambaye maybe mtu alikufa, Hatuwezi lipa all the 5 million kwa safari moja.
Oh.
Tunaweza kuna formula ambayo inaonyesha kwamba tunaweza lipa maybe twice, na huyo jamaa anapata pesa zake.
Nataka tuangazie suala la mabadiliko tabia nchi limeathiri kwa kiwango gani hifadhi zetu za wanyamapori. Hivi majuzi tumeona mioto wildfires katika baadhi ya mbuga ikiwemo hata mbuga ya Nairobi. Ni binadamu ama ni mabadiliko tabia nchi, daktari?
Asante sana. Nataka niseme kwamba katika nchi yetu ya Kenya hasa kama wiki mbili iliyopita tumeona hasara mingi ya fires au moto zikichoma zile mbuga zetu. Na kwanza kabisa tunasema ya kwamba imetokelezea because kwa drought au ukame ambao umeitiri katika nchi yetu ya Kenya, na tunaona ya kwamba katika mwezi mbili ambayo imepita tumekosa maji au tumekosa mvua. Ya pili ni kwamba kuna watu ambao wanaishi karibu na hizi mambuka. Wengine wanataka kutengeneza mashamba yao. Wanajua ya kwamba ukichoma shamba unaitengeneza kuwa sawa sawa ili inakuwa rahisi kulima. Ya pili ni kwamba ukichoma nyasi ingine itamea ambayo iko sawa, ng'ombe watapata au wale wanyama wengine wa nyumbani. Wengine tuko na wale wakorofi. Wengine unajua katika dunia hii kuna watu ambao wanapenda tu kuona uharibifu. Kuna watu ambao wana arsonist au wale watu ambao tu ni kuchoma. Na kama hii ya Nairobi back tuliona ni kama wengine ni ilitokelezea because kuna watu ambao walikuwa wanatembea, wengine wanavuta sigara wakawacha, na ikipata nyasi ambayo imekuwa dry au maji haiko imekauka kabisa, ndio tunakuwa na shida kama hiyo.
Imekauka.
So naona ya kwamba tuko na vyanzo mingi ya hii moto, lakini tunajaribu tukiwa serikali, KWS pamoja na KFS pamoja na KDF na wananchi au community wametusaidia sana. Na tunaona ya kwamba tunataka tu tuimarishe zile equipment za kupambana na moto katika nchi yetu. Bado tuko na challenge, lakini najua ya kwamba counties pamoja na agencies kama KWS na KDF, tukiwa na maybe ndege ambayo inaweza kupambana na hiyo hali ya ukame ya kutoa kusima moto, itakuwa sawa sawa.
Jacob, athari yake ni gani kama hii? Maana tumeona California iliweza kuharibu kweli kweli.
Hatari yake ni kubwa. Ni kubwa kwa namna nyingi. Ya kwanza ni kwamba inapachoma vile ile ardhi inakauka, maana imechomeka, wazungu wanasema inakuwa baked, kuonyesha mvua inapokuja ya kwanza ile mvua yote inaanza kutembea na kukusanyika, unaanza kutengeza gullies na mafuriko. Hiyo ni stage ya kwanza. Ya pili, unapochoma kwa kiasi kile, unachoma wale wadudu wadogo wadogo ambao wanasaidia afya ya mchanga. Unajua sisi mara nyingi tukifikiria tunaonaga mchanga ni mchanga tu, lakini ule mchanga una afya yake. So wale wadudu pia unawaua. Kwa hivyo unaponyesha mvua tena inachukua muda wale wadudu kuanza kuzaana, kufika kiwango cha kwamba wanaweza kuanza kutengeza ule mchanga na kustamili yale mazingira. Kwa hivyo tuna shida, na shida hii ya moto itaongezeka kunavyoongezeka haya masuala ya tabia nchi. Maanake kulingana na takwimu tunazoziona unakuta kwamba mvua inakuja kwa muda mfupi lakini ni nyingi, ile nyasi kwa hivyo itakuwa kwa haraka na ni ndefu, alafu jua linakuwa likali sana na kwa muda mrefu. Sasa ukienda mwisho mwisho wa ili jua kali, mtu akiachilia sigara tu ile eneo linawaka kama moto. Kwa hivyo hizo ndio changamoto tulizoko, na kubwa ni tabia nchi. Lazima tujue kwenye mazingira yanayobadilika binadamu anatakana kuishi vipi, kuangaliana na kuchungana na hatari za moto.
Mabadiliko tabia nchi ni sekta yako pakubwa, daktari.
Ina athari gani kwa wanyamapori wetu, na tukiangazia kama mioto hii, mafuriko, ukosefu wa maji?
Kwanza kabisa tunataka tuseme kwamba katika nchi dunia hii shida ya climate change au mabadiliko tabia nchi inadhuru kila mtu pamoja na wanyama wetu wa pori, ya kwamba tukiwa na shida ya ukame ambayo inaletwa na climate change, tunaona ya kwamba tunapoteza wanyama wetu wengi. Kama juzi katika ile mwaka wa 22 na tatu tulipoteza wanyama wengi katika mambuga mingi.
2022 ndio.
Unajua kwa ile wasungu wanasema au ile kwa masomo ya kusema food chain, yani kutoka wale wenye wanakula nyasi na wenye wanakula nyama na hivyo hivyo katika mbuga, tunajua kwamba kuna wanyama wengi ambao wanakula nyasi au zile vegetation, na kama tuna ukame tunajua kwamba kama elephants pamoja na zile wanyama wengine wengi sana katika mbuga wanakufa, na wakifa tunajua kwamba wale wanyama wengine ina destroy ile system ya food chain. So kwa hivyo tutakuwa na wanyama wengi wachache katika mbuga, na hiyo ni shida kubwa kabisa, kama niliposema ya kwamba wakati huu tunafanya sasa census. Kuna census au kuhesabu wanyama.
Hesabu ndio.
Najua kwamba at the end of the kama mwezi wa Julai tutakuwa tumejua ni namba gani ambao tuko na, tutajua kama ni simba ni wangapi, tuone hesabu before 3 years ilikuwa ngapi, tuone kama hii climate change au hii ukame ambayo ilifanyika iko namna gani.
Ndovu wangapi?
So kwa hivyo ina shida, inatuletea shida kabisa, na ngine ni kwamba inaleta kukiwa na climate change tunakuwa na kitu inaitwa invasive species. Kuna mimea zingine zinamea ambayo ni mbaya, na hiyo inaweza kuwa inadhuru wanyama ambao wanaishi katika mbuga. Ya tatu ni kwamba tunaweza kuwa na mikonjwa au magonjwa mengi katika wanyama wanaathirika, na kwa hivyo kuna mambo mengi, na sisi tukiwa serikali lazima tuone ni jinsi tufanyaje, tushirikiane namna gani na watu ambao wanashirikiana ku reduce au kumitigate climate change katika nchi yetu ya Kenya.
Magonjwa.
Na sio ukame peke yake, wakati kuna floods, wakati hatuna ukame tuna floods, na hizo floods ikinyesha zinanyesha kabisa mpaka hata mahali wanyama wanakaa inazidi, na tumeona wanyama wengi wakiwa drowned, zinapelekwa zinauliwa katika Masai Mara na mahali pengine. Hata ile migration ambao wale wanyumbu wanyama kutoka Tanzania wakikuja Kenya, kama maji iko mingi inakuwa ni shida kwa wengi, wanauliwa kwa kuwa wanakuwa drowned katika ile hali ya kucross. So kwa hivyo nasema ya kwamba kuna mambo mengi na saa effect au zile mambo ambayo zinafanyika katika mbuga, katika wanyamapori ni mingi sana, na lazima tuone jinsi tukiwa serikali, tukiwa wananchi na stakeholders wengi, tuone jinsi ya kusaidiana ili to reduce climate change katika nchi yetu ya Kenya.
Mfumo wa ekolojia unaathirika kwa kiwango gani haswa kulingana na yale aliyozungumza daktari?
Ni kwa kiwango kikubwa, maanake unakuta ile mifumo inabadilika, na ikibadilika inabidi pia wanyama waanze kubadilisha tabia, na hiyo yote mara nyingi unakuta inaleta tena zaidi, tunaanza kuwa na changamoto za conflict kati ya wanyama na binadamu. Manake mara ya mwisho sote tunaishi kutegemea ardhi. Na hii biodiversity ikiwa inabadilika sana ama inapungua, unakuta kwamba changamoto zinakuwa nyingi zaidi. Kwanza kulingana na vile alikuwa anasema mambo ya food chain, unakuta kwamba either wanyama ni kidogo, kwa hivyo kukinyesha ile nyasi inakuwa kubwa, hailiwi. Kama hailiwi inakauka, ikikauka sana inakuwa ni changamoto ya moto.
Ule moto unaathiri wanyama wadogo. Kwa hivyo ni shida ambayo ni ya kila kitu. Ni shida kubwa kuliko vile tunavyodhania, na sidhani kwamba tutaweza kuitatua tukianza kuangalia kwa shirika la wanyama litafanya nini. Lazima tuketi sote kama wananchi, sote pamoja, na tuseme haya ndio maisha yetu, maisha ya ndovu, maisha ya simba, maisha yangu, maisha ya panya, maisha ya mti, maisha ya nyasi, yote ni muhimu kwa sisi kuishi.
Ya panya na nyoka.
Alafu tukitoka pale ndio tuanze kuangalia ni nini tunahitajika kufanya na ni mipango gani tutaweka ya miaka 10, 15 baadaye, ili tuweze kuona kwamba milima yetu imerudi, imejaa nyasi na miti, mito imerudi, na tuanze kurudi hapo. Bila kurudi hapo tukisema kwamba tutaangalia wanyama peke yake, tuangalie ukulima peke yake, tuangalie ujenzi wa barabara peke yake. Maana ndugu yangu uliuliza pale swali la changamoto ya miundombinu, infrastructure inaendelea inakuwa wapi. Lazima tukianza planning kwenda mbele kama nchi, lazima tu plan kutoka kwa center moja. Lakini tukisema shirika la wanyama lipange peke yake, shirika la barabara
Barabara,
Ken haki yao.
peke yake, ndio shida tunazoleta hizi.
counties.
Lazima planning na vision iwe moja na iwe inaangalia maisha ya kila mtu na ya kila kitu.
Suleiman, kuna kitu
Asante. Nataka nichukue kama kauli yako ya mwisho, manake muda wangu umeisha.
okay. Nilikuwa nataka tukwambia kwamba hivi karibuni tumekuwa tukisikia maneno ya fisi imekuwa wengi katika area, katika Nairobi hii, hasa Uchucha na mahali pengine, na ilitokana kwa vile wale wanyama ambao wanakula nyasi walikufa wengi, na wale ambao sasa walipata nafasi na kukula na kusaana ikawa ni fisi.
Juja, Thika.
So hapo sasa ndio one of the issues ambayo inaonekana ya kwamba tusipopanga mzuri au tukiwa na maneno ya climate change inakuwa mbaya. Lakini nikimaliza, nataka ni waombe wananchi wetu wa Kenya, tupende nchi yetu ya Kenya, tuchunge mali yetu pamoja, ikiwa mmoja wao ni wanyama wa pori, na tuone kama ni mali yetu, sio mali ya serikali. Serikali ni yetu yote.
Asante. Kauli yako ya mwisho, Jacob.
So kwangu ni kusema kwamba hizi changamoto zinahitaji uongozi, na mtu mwenye nguvu ya hii uongozi ni serikali, lakini lazima serikali pia ifike kwa wafanyabiashara binafsi na kwa mashirika na kila kitu, ili tuanze kupanga kwa pamoja. Si tuache tufike wakati ambako serikali inapanga alafu inakuja kutuambia. Ni sote tuketi kwa meza, tujadiliane, tukubali, tuseme Kenya tunaitaka kwa miaka 2, 5, 6 inayokuja tunataka iwe vipi na nani ana jukumu lipi. Na hili jukumu halitakuwa la serikali peke yake. Nafikiri jukumu kubwa la serikali ni kupeana uongozi, lakini jukumu la Wakenya wote na la nchi yote ni kuchangia na kila mtu kubeba mzigo wake. Zamani babu walikuwa na msemo kwamba kila kilio na mwenyewe, na tumefika wakati kwamba tunaona kwamba uhifadhi tunafikiri ni swala la wahifadhi kutoka nje, na hapo ndo tumepoteza pakubwa. Lazima turudi tuseme kilio cha uhifadhi ni chetu wananchi wa Kenya. Hawa wengine wakija wanakuja kusaidia tu, lakini lazima ule mzigo mkubwa tuubebe si wenyewe.
Asante sana kiongozi kutoka Twenzetu Afrika, nimshukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya ya uhifadhi wa wanyamapori. Ni Jacob Mwaluda huyo ambaye ni mtaalam wa uhifadhi wa wanyamapori, na vile vile nimekuwa naye studioni katibu wa uhifadhi kutoka idara ya wanyamapori na utalii ambaye ni Daktari John Chumo. Niwashukuru sana kwa kutenga saa zao kuja hapa kuzungumza masuala haya ambapo ni masuala yanayowahusu wananchi kwa jumla na umuhimu wa wananchi kujihusisha katika uhifadhi wa wanyamapori. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zimejiri.